Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue mwito wa tumaini lake, lakini muone na utajiri ambao ameweka kwa ajili ya warithi ambao ni watakatifu wake. Your eyes must be enlightened. Sasa utaniuliza namna gani macho yako yanaweza kutiwa nuru? Kichwa cha ujumbe wa leo kinasema jicho la kinabii. Biblia iko wazi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 ya kwamba siku za mwisho nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu watatabiri, wataona maono, wataota ndoto. Wazee amewataja pale, lakini wote ni vijana kwa Mungu. Hii ni ishara kubwa ya kwamba ili mtu aweze kuona ni lazima amwagiwe roho ya Mungu. Ujumbe unasema jicho la kinabii. Najua wako watu wanahitaji kuona. Ndio maana mchana wa leo, usiku wa leo, nataka nikufungue ya kwamba liko jicho la kinabii la kuweza kuona kesho yako, kuona kazi yako na ajira yako itakuwaje miaka ijayo, kuona ndoa yako itakuwaje, huyo mchumba wako ni kweli mchumba. Liko jicho la kuona. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakumwagia roho ya kinabii ukapate kuona popote ulipo, uko Marekani, uko UK, kokote uliko Afrika, nchi za Afrika, mataifa yote ya Afrika, popote ulipo, naachilia roho ya kinabii kwako ukapate kuona, moyo wako ukafunguke, ukapate kuona mambo ambayo watu wengine hawaoni kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kutiwa nuru moyo wako manake kuwekewa macho ya rohoni, kuanza kuona vitu ambavyo hapo kwanza ulikuwa huvioni. Wengi wanalia sasa kwenye ndoa, wengi wanalia sasa kwenye ajira, wengi wanalia sasa kwenye miradi, kwenye biashara. Lakini ukiwauliza hivi, nani alikuelekeza uanzishe biashara hii? Nani alikuelekeza uolewe, uoe kwa huyu? Utasikia wote waliona kwa macho yao ya mwilini. Ndio maana mchana wa leo ninakuombea macho yako yapate kufunguka kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kuamua sawasawa na macho yako ya ndani, maana kila kitu kinachodumu kinatoka ndani. Biblia inasema tusiviangalie vitu vinavyoonekana, kwa maana hivyo ni vya muda tu, bali tuviangalie visivyoonekana, maana hivyo vyadumu milele. Ndio maana unao sababu ya kumwomba Mungu, Mungu fungua macho yangu ya ndani nikapate kuona. Mungu nionyeshe katika hili kuna nini ndani ya jambo hili. Mungu nifunulie kwa habari ya ajira yangu. Ni kweli umeniitia ajira hii? Mungu, ni kweli huu ni mchumba wangu? Nionyeshe. Na kama utaomba kwa uaminifu na utakuwa na subira, Mungu atakufunulia waziwazi ikiwa kuna mapenzi yake kwenye hicho ambacho nakiendea au nakifanya. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 7, maana twaenenda imani si kwa kuona. Mungu anatukumbusha ya kwamba hatuenendi. Kuenenda huku manake ni jinsi tunavyoishi, tunavyofanya kazi zetu, tunavyoshirikiana na ndugu jamaa na marafiki, tunavyomwabudu Mungu. Hatuenendi kwa namna ya kuona na macho, tunaenenda kwa imani. Sasa kuenenda kwa imani, kuona kwa imani huku kukoje? Ndiko ambako Mungu anasema ni lazima macho ya moyo wako yapate kutiwa nuru, ndipo utaacha kuona katika mwili, utaanza kuona kwa mtazamo mwingine katika roho. Mahali ambapo wengine wanakimbia wanasema hapafai, wewe utasema nabaki hapa hapa panafaa, na kweli wataona jinsi Mungu anavyokupa mpenyo. Kwa nini? Walitazama kwa macho ya mwilini, wewe ulitazama katika roho. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 34 mstari wa 32, anasema nisiyoyaona nifundishe wewe, kama nimefanya uovu sitafanya tena, unifundishe nisiyoyaona. Kwa nini aseme nisiyoyaona badala nisiyoyajua? Ayubu anaona umuhimu wa kuona. Ni rahisi sana kujua baada ya kuona, lakini kuna wakati umefundishwa darasani ukajua, lakini kwa kuwa hujakiona hicho ambacho ulifundishwa utapishana nacho. Huna experience. Kuona ndiko kunaleta experience, uthibitisho. Uthibitisho wa jambo lolote upo katika kuona. Jicho la kinabii, mwambie jirani yako, jicho la kinabii. Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 13 Mstari wa 14. Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Inua macho yako katazame kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Mahali popote ambapo macho yako yamefika na kuona, nimekupa wewe na uzao wako wote. Inamaanisha Mungu hafanyi chochote, akupi chochote, ni mpaka umeona. Ndio maana Mungu anasema imani ni kuwa na uhakika. Ni kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika ni kuona. Wengi sasa wametumia macho yao ya mwilini kuona vitu wasijue ni shetani anawaonyesha. Matokeo yao wakapokea sawasawa na haki ya walichokiona. Lakini Mungu anasema fungua macho yako ya ndani ukapate kuona, kwa kuwa chochote ambacho utakiona kwa macho ya ndani ndicho ambacho kitakuwa haki yako. Mungu anataka uone mpendwa, ili akupe kile unachokiona. Unaona nini? Kama unaona gari, pokea gari kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya moyo wako unaona nini? Unaona nyumba, pokea nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Unaona ajira, pokea ajira kwa jina la Yesu Kristo. Unaona mtaji, pokea mtaji kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unakiona ndani ya moyo wako ninakupa kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Amen.